Bwana Yesu asifiwe, watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, lakini kabla ya yote tuanze kwanza kuwasalimia. Sisi ni watoto,
Kwa Mchungaji Askofu Michael Peter Imani, tunawapenda, karibuni sana.
nawapenda, karibuni sana. Sema simpendi kwanza, tuanze kumkataa kwanza shetani ajue kwamba hatumtaki hata eneo hili. Simpendi.
Shetani ng'o, nampenda Yesu, nampenda Yesu ng'o.
Hatumpendi shetani. BCIC Maji Meupe tunampenda Yesu, si ndio eh? Sasa hiki kipindi ni mahususi kwa ajili ya hadithi za kwenye Biblia, lakini leo tumeona ni vema pia tuonyeshe kwamba tuna uwezo wa kukalili mistari, si ndio eh? Na kuna baadhi ya watoto wamejiandaa kuweza kusema mistari waliweza kukalili, kwa sababu tunajifunza Biblia kwa namna tofauti tofauti. Kwa leo kuna watoto waliamua kukariri mistari na wataenda kuonyesha uwezo wao wa kukariri mistari zaidi ya mmoja kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo naomba niwakaribishe watoto ambao wana mistari ya kukalili waweze kutuonyesha uwezo wao na jinsi walivyojifunza. Karibuni sana.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elika Kevin, nasali katika kanisa la BCIC Maji Meupe kwa mchungaji Askofu Michael Peter Imani. Nimeokoka na mpenda Yesu. Naenda kutaja mstari wa Luka 1 mstari 37, nao nasema kwa kuwa hakuna lisiwezekana kwa Mungu. Naenda kusema Yohana 17:17, nao nasema uwatakase kweli, kwa maana neno lako ndilo kweli. Naenda kusoma Mhubiri 11, naye nasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana ukiona baada ya siku nyingi uwagawie sehemu ya watu 7 hata 8, maana hujui baa gani itawakuta juu ya nchi. Naenda kusoma Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema Bwana mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maisha ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji hunituliza. Naenda kusoma Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimhofu nani? Naenda kusoma Zaburi 109, 105 hadi 106. Nao nasema heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wastahili sheria zao, wamtafutao kwa moyo wote. Naenda kusoma Mathayo 7:7, nao nasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye apokea. Naenda kusoma Mathayo 5:7, Mathayo 5:8, naye nasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Amen.
Naitwa Tumaini, nasali katika kanisa la BCIC Maji Meupe kwa mchungaji Askofu Michael Peter Imani. Nakwenda kusoma mstari, nakwenda kusoma Kutoka 3 mstari wa 14, nao nasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwenda kusoma Yeremia 1 mstari wa 10, nao nasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuteketeza, ili kujenga na kupanda. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Baraka Linus. Nasali katika kanisa la BCIC la mchungaji Askofu Michael Peter Imani. Naenda kusoma mstari Yohana 3 mstari wa 16, na unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Amin.
Amen.
Kwa majina naitwa Margaret Olas Nimeokoka, nampenda Yesu, natokea katika kanisa BCIC Maji Meupe. Nitaenda kusoma Zaburi 118 mstari wa kwanza, nao unasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake za milele. Nitaenda kusoma Filipi 4:4 mstari wa 5, nao inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu unajulikana, Bwana yu karibu.
Nitaenda kusoma Mwanzo 1:1-1 nayo nasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nitaenda kusoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 nao unasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, tumia kwa halali neno la kweli. Naenda kusoma Luka 1 mstari 37 naye nasema, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Halfani Hakim, nimeokoka, nampenda Yesu. Naenda kusoma mistari ifuatayo. Yeremia 33 mstari wa 3 nao anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Naenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 28:11 naye anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Naenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 nao nasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali. Naenda ukitumia kwa halali neno la kweli. Naenda kusoma katika kitabu cha Tito 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Nao nasema, maana neema ya Mungu huokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Naenda kusoma katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 nao nasema, maana mtu yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Naenda kusoma katika kitabu Yohana 1, Yohana mstari wa kwanza nao nasema, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwepo Mungu. Naenda kusoma katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa 23 nao nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Naenda kusoma katika kitabu cha Luka 1:37, hakika hakuna isiyowezekana kwa Mungu. Naenda kusoma katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 nao nasema, mlee mtoto katika njia impasaye, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Naenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa kwanza nao nasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Naenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa kwanza nao nasema, heri wenye moyo safi wamfuatao waendao katika njia ya sheria ya Bwana. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Deogratias Nassan Msabia, nimeokoka na mpenda Yesu, nimetokea katika kanisa la BCIC Maji Meupe. Naenda kusoma Kutoka sura 20 na ule mstari wa 12, nao unasema, heshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi ya kuishi nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Naenda kusoma Zaburi 118 mstari wa kwanza, nao unasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Naenda kusoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, nao unasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Naenda kusoma Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Naenda kusoma Mithali sura 20 mstari wa 13, nao unasema, usipende usingizi usije ukawa maskini, fumbua macho yako na utashiba chakula. Naenda kusoma Luka 1 mstari wa 37, nao unasema, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Naenda kusoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, nao unasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Naenda kusoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, nao unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naenda kusoma Mathayo sura ya 20 na ule Mwanzo sura ya 20 na ule mstari wa 12 mpaka 16, nao unasema, heshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi na upate miaka mingi ya kuishi nchi ya Bwana upewayo na Mungu wako. Mstari wa 13 nao unasema, usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo. Amina.
Bwana asifiwe. Majina naitwa Daniel Kindesto Mtabia, nimeokoka na mpenda Yesu. Naenda kusoma mistari ifuatayo. Naenda kusoma Zaburi 106 nao nasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Naenda kusoma Zaburi 119 mstari wa kwanza na mstari wa kwanza na pili, na unasema heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana, heri wazitiizo shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naenda kusoma Mathayo 7 mstari wa 7 na unasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naenda kusoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 na unasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Naenda kusoma Mithali 7 mstari wa kwanza na unasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Naenda kusoma katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 67 na unasema hakuna isiyowezekana kwa Mungu. Naenda kusoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 na unasema jitahidi kujionyesha makubaliano na Mungu, mtendakazi sio kwa sababu ya kutayari, kutumia kwa halali neno la kweli. Naenda kusoma katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12 mpaka 16 na unasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate heri za kuishi duniani upewa na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo. Amen.